Mvua zinanyesha na tukataka tuelewe sasa hili eneo la uwekezaji wa kilimo kwamba msimu huu lazima lianze kutumika. Lakini kwa bahati mbaya tumefika na ndio tumekutana na haya mambo mengine mengi mengi, mambo mbalimbali. Sasa ninachotaka kusema hapa kwa kifupi kabisa ni kwamba tumesikitishwa na hiyo hali tuliyoiona hapa. Wataalamu wanavyojieleza, unaona kabisa kwamba hakuna ile teamwork katika kufanya hili jambo. Hakuna teamwork, ndio tulichokiona, na kama ipo tutakuja kuona. Agizo langu mkurugenzi mtendaji kwa jina lake na muhitaji tarehe 20 ya Juma, ni siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi ofisini kwangu. Yeye pamoja na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa eneo hili, kamati ya usalama utakavyoona inafaa, kamati ya usalama ya wilaya, na mimi nitakuwa na kamati ya usalama ya mkoa, lakini wataalamu wa ardhi, wanasheria na wataalamu wengine utakavyoona inafaa wanaohusika na mgogoro huu wanaotokea halmashauri ya Tanganyika wafike saa 3 asubuhi ya tarehe 20 na mkurugenzi mtendaji kwa jina lake akiongoza upande wa wataalamu wa halmashauri.
Nyumba tunazoziona si za Seedland isipokuwa ni za Meru Agro. Meru Agro alipokuja kutafuta eneo la uwekezaji pia iletwe kuja kuonyeshwa hapa hapa, na naye pia akazungushwa kama ilivyokuwa kwa Seedland, na hatimaye akaanza ujenzi. Sasa kama wiki mbili zimepita ndio ukaibuka sasa mgogoro kwamba kwa nini Meru Agro anajenga kwenye eneo ambalo tayari amekwisha kuonyeshwa Seedland, ambaye pia alishalipa halmashauri takriban milioni 400 kwa awamu mbili. Alilipa mara ya kwanza 2022 mwaka jana mwezi wa 10 milioni 300, na amelipa kwenye mwezi wa 7, naweza nisikumbuke tarehe, lakini alipa milioni 100. Sasa Meru Agro kwenye historia ya malipo amelipa halmashauri mwezi wa 5 shilingi milioni 200.
Wakubwa, mfano tuna MPM, tuna Seedland, Meru pamoja na ASA katika upimaji huu wa awamu ya kwanza.